Mipango inaharibika kwa sababu mechi ikipangwa, maana yake mnatakiwa mcheze, mmalize hiyo ratiba, muendelee kwenye ratiba nyingine. Na sasa hivi mmeona ratiba namna ambavyo imebanana kila baada ya mechi, kila baada ya siku mbili mechi. Kwa hiyo ikitokea mechi ikiahirishwa, maana yake ni kwamba ni mzigo ambao utakuja kubeba huko mbele. Kwa hiyo mipango inaharibika, lakini hii ni out of control, iko nje ya uwezo wa kila mtu.
Semaji, mara ya pili mechi dhidi ya TRA inaota mbawa. Chagiza kidogo kwenye hili.
Imeota mbawa ndio. Kwa hiyo tunasubiri mara nyingine ya tatu tena. Lazima itachezwa tu.
Lazima itachezwa.
Lazima itachezwa tu.
Kuna namna ni kama dozi ambavyo mlikuwa mmeiandaa TRA wana cha kushukuru kwenye hii.
Ya, tuliandaa kupata matokeo mazuri, haijakuwa hivyo. Kwa hiyo mipango imeharibika, tunakwenda kujiandaa tena na mchezo unaokuja. TRA muda wao utafika tu. Kinachotokea hapa ni wanaingia ICU wanatoka, wanaingia ICU wanatoka. Muda wao utafika, wataingia ICU na kufa moja kwa moja.
Kituo kinachofuata ni dhidi ya Pamba, sema.
Yep, ni Pamba sasa. Tunarejea Dar es Salaam kisha tunaunganisha kwenda Mwanza kwenda kuwafuata Pamba. Mechi nyingine ngumu, lakini tutakwenda kufanya maandalizi makubwa, twende tukapate matokeo mazuri inshallah.